Chama cha NCCR-Mageuzi tunaitaka serikali iache ubabe na kejeli na kutoa ushirikiano kwa nia ya kujenga umoja wa kitaifa kwa kutupa taarifa sahihi za aliko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na ukweli kuhusu hali ya afya yake. Suala la afya na alipo Mheshimiwa Rais ni suala la kikatiba lenye maslahi mapana hasa kiulinzi, kiusalama na kiuchumi kwa taifa. Tukumbuke kwamba katiba ni uhai wa taifa. Taifa hai huongozwa na katiba hai. Utaratibu uliwekwa kikatiba hasa ibara ya 18 na nyinginezo ufuatwe, la sivyo ni chanzo cha fujo na migogoro endelevu.
Katika hali ya utashi wa kibinadamu, mtu yupo anatakiwa atoke hadharani. Wananchi wamemchagua, wananchi tumemchagua, yuko pale. Kusema tu yupo anaendelea na majukumu yake haitoshi. Haitoshi kwa maana kwamba kama yupo, kwa nini asemewe? Kwa nini asitoke? Sio mara ya kwanza. Kipindi cha nyuma Mkapa aliugua, Kikwete aliugua, ikatangazwa na tukajua kabisa sasa jamani, nchi iko kwa makamu wa rais. Lakini sasa hivi haijulikani, na ndio maana hizi habari zimekuwa za kificho kwamba sawa, tunamjua Rais Magufuli ambavyo alivyo, hawezi kukaa Watanzania wanauliza akatokeza mtu tu akasema mimi ndio waziri mkuu nani, nasema hakuna rais yupo anaendelea kuchapa kazi, yeye asitoke. Hapana, huo yeye ameshajitanabaisha kwamba yeye ni rais wa watu. Kwa hiyo na watu ndio sisi tunaohoji. Tukihoji kikatiba tuko sahihi kabisa.
Sintofahamu inakuja baada ya minong'ono na maneno mengi ya mtandaoni, na tumekuwa mashahidi kwamba kuna maneno, kuna sintofahamu zinatokea mitandaoni. Mwisho wa siku mnakutana na taarifa ina uhalisia, ina ukweli. Sasa maswali yote haya yanajitokeza kwa sababu kuna sintofahamu. Nafikiri rais asingekuwa kuna maneno maneno, wala tusingehoji rais yuko wapi. Kwa sisi tunahoji kwa sababu rais wetu hayupo. Waziri mkuu kama wengi mmemkoti alizungumza akasema rais yupo, anaendelea na majukumu yake, lakini anaendelea vizuri. Neno lakini, mrudi kwenye ile speech ya waziri mkuu. Sasa hii lakini inatupa mashaka kwamba huenda yuko sehemu anaumwa, huenda kuna kitu kinaendelea juu ya rais wetu. Kwa tuna haki ya msingi ya kumuulizia rais wetu kutokana na sintofahamu zilizojitokeza hapa mbele, na la sivyo tusingeweza kuwa na muda wa kuuliza, kwa sababu tunajua yupo na anafanya kazi. Sasa hizi sintofahamu ndio zinazoleta maswali. Tunahitaji kujua alipo rais wetu na kama ana hali gani, tupewe taarifa.